Proverbs chapter 22 verse 6 to 7. Genesis chapter 27 verse 1 to 33. Alafu ingine ni Mithali ama Proverbs chapter 22 verse 6. Haleluya. Siku moja, amen. Wakakusanyika wakakuja na kukawa na mashindano. Na haya mashindano yalikuwa ya kula. Amen. Walikuwa wavulana watatu ambao walikuwa washa qualify wenye wanaweza kaa na huyu msichana, lakini tunataka mmoja. So mmoja wakaletewa chakula. Mmoja akakula haraka haraka na spidi yake ya kawaida mpaka akaitisha chakula kingine. Mtoto wake, kwa hawa wanaume watatu utamchukua yupi kama mmeo? Msichana alijibu ya kwamba kabla sijajibu, kama ni wewe ungejibu, ungechagua mgani? Verse 1 inahusu watoto. Leo tunazungumzia kuhusu watoto. Amen? Cause ni watoto. Leo ilikuwa ibada ya watoto. 27 verse 1 to 33. Na tufuatilie, kama uko na simu weka silent. Ama kama hujui kuweka silent unaweza nipea nikuweke silent for distraction. Amen. Tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu ni Mwanzo kuanzia 27 mstari wa kwanza hadi
33.
33.
33.
Isaka anambariki Yakobo. Nitasoma. Isaka alikuwa amezeeka na macho yake yalikuwa hayaoni. Basi alimuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, "Mwanangu." Naye akaitika, "Naam baba, nasikiliza." Isaka akasema, Tazama mimi ni mzee, wala siku ya kufa kwangu sijui. Basi chukua silaha zako, yaani podo na upinde wako, uende porini ukaniwindie mnyama. Halafu unitengenezee chakula kitamu, kile nipendacho, uniletee ili nile, nipate kukubariki kabla ya kufa kwangu. Kumbe wakati huo Isaka alipokuwa akiongea na Esau mwanawe, Rebeka alikuwa anasikiliza. Kwa hiyo Esau alipokwenda porini kuwinda, Rebeka alimwambia mwanawe Yakobo, "Nimemsikia baba yako akimwambia kaka yako Esau amwindie mnyama na kumtengenezea chakula kitamu, ili ale apate kumbariki mbele ya Mwenyezi Mungu kabla ya kufa kwake. Sasa mwanangu, sikiliza maneno yangu na utii ninayokuagiza. Nenda kwenye kundi la mbuzi uniletee wanambuzi wawili wazuri, nimtengenezee baba yako chakula kitamu kila apendacho. Kila apendacho. Kisha utampelekea baba yako ale, apate kukubariki kabla hajafa." Lakini Yakobo akamwambia mama yake Rebeka, "Kumbuka kaka yangu Esau amejaa nywele mwilini, hali mimi sina. Labda baba atataka kunipapasa. Mimi nitaonekana kama ninamdhihaki. Kwa hiyo nitajiletea laana badala ya baraka." Mama yake akamwambia, "Laana yako na inipate mimi mwanangu. Wewe fanya ninavyokuagiza. Nenda ukaniletee hawa wanambuzi." Basi Yakobo akaenda akachukua wanambuzi wawili akamletea mama yake, naye akatayarisha chakula kitamu kile apendacho Isaka baba yake. Kisha Rebeka akatwaa mavazi bora ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Akamvika pia ngozi ya wale wanambuzi mikononi na kwenye sehemu laini shingoni mwake. Kisha akampa kile chakula kitamu na mkate aliokuwa ametayarisha. Basi Yakobo akaingia ndani kwa baba yake, akamwita, "Baba!" Naye akaitika, "Naam. Ni nani wewe mwanangu?" Yakobo akamjibu baba yake, "Ni mimi Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniagiza.
Tafadhali baba, kaa kitako ule mwindo yangu ili upate kunibariki. Lakini Isaka akamuuliza, imekuwaje umepata mawindo upesi hivyo mwanangu? Yakobo akamjibu, Mwenyezi Mungu, Mungu wako amenifanikisha. Ndipo Isaka akamwambia Yakobo, basi mwanangu, karibia nipate kukupapasa ili nijue kweli kama wewe ndiwe mwanangu Esau au la. Yakobo akamkaribia baba yake Isaka, naye akampapasa na kusema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Hakumtambua kwa sababu mikono yake ilikuwa yenye nywele nyingi kama Esau kaka yake. Kwa hiyo akambariki. Akamuuliza tena, kweli wewe ndiwe mwanangu Esau? Naye akamjibu, ndiyo. Basi baba yake akasema, niletee hiyo nyama nile mawindo yako mwanangu, nikubariki. Hapo Yakobo akampelekea chakula, naye akala. Akampelekea divai pia akanywa. Ndipo baba yake Isaka akamwambia, sogea karibu mwanangu, unibusu. Basi Yakobo akamkaribia baba yake na kumbusu. Baba yake aliposikia harufu ya mavazi yake akambariki akisema, tazama harufu nzuri ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilobariki Mwenyezi Mungu. Mungu akumiminie umande wa mbinguni, akupe ardhi yenye rutuba, nafaka na divai kwa wingi. Jamii za watu zikutumikie na mataifa ya kuinamie kwa heshima. We mtawala wa ndugu zako na wana wa mama yako wakuinamie kwa heshima. Kila kulanie na alaniwe, kila kubarikie na abarikiwe. Esau anaomba baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutapata watu ambao wamezungumziwa karibu wanne: Rebeka, Isaka, Esau na Yakobo. Amen. Kwa hawa watu wote hatujui kama wote walikuwa wakamilifu ama wote walikuwa watenda dhambi, lakini kila mtu Mungu amemzungumzia kulingana na kiwango chake. Amen. So tunataka tujue kila mmoja na udhaifu wake ama uhodari wake. Haleluya. Nitazungumzia Rebeka kwanza, ambao ni wazazi wake, sisi kama wazazi, na ambapo leo ilikuwa siku ya watoto. Ni mzazi yupi ambaye angetamani kuona mtoto wake akienda katika njia mbaya na nyamaze? Amen. Hakuna. Ama kama hata alijikuta katika hiyo njia na anatafutwa na watu wanataka kumchukua, wewe kama mzazi utamficha. Amen. Ni wachache sana ambao watachukua mtoto waseme ni huyu. Amen. Haleluya. So Rebeka tunapata alifanya vitu ambavyo ni vitatu ambavyo viko tofauti sana. Amen. First, anaongoza mtoto wake kutenda dhambi. Haleluya. Anaongoza mtoto wake kupata laana. Amen. Na anaongoza mtoto wake kutomtii, kutotii. Haleluya. Na mimi kulingana na mawazo vile nilifikiria hii Bible ikaendelea kwamba hata Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu kuna vitu ambavyo alikuwa anavitenga. Haleluya. Mungu, kuna vitabu ambavyo Mungu anazungumzia tusile wanyama wa mwituni. Haleluya. Lakini Esau pia hapo anakosea, anasema kwamba nenda ukawinde mnyama mwituni uniletee nikale. Amen. Ambapo ni kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Naye Rebeka anaposikia hivi analeta uvuruga ama ugomvi kati ya watoto wake. Amen. Baadaye chuki inapoinuka, wewe kama mzazi ni wewe uliopanda hiyo chuki. Itakapoinuka hawa watoto wakuwe na kikwazo, ni chuki itakayoisha. Amen. Sisi wenyewe kama wazazi tunaongoza watoto wetu katika matendo ambayo baadaye yanaleta vurugu na yanaleta vita na hayaleti amani tena katika maisha yao. Haleluya. Tunaongoza watoto katika matendo ambayo hayastahili kabisa. Amen. Unapofunza mtoto mdogo maisha ambayo sio mazuri, anaendelea kukua hivyo. Haleluya. Unafunza mtoto kujitenga. Unafunza mtoto uchoyo. Amen. Kuna maandiko ambayo inasema hiyo kitabu yenye nataka msomee, umepata?
Mdogo wa sita. Mfunze mtoto wako namna ya kuishi vizuri, naye hatasahau njia hiyo hata uzeeni.
Amen. Mfunze mtoto wako jinsi ya kuishi na jinsi ya kuishi vizuri ni vipi? Kumtusi mtu? Ni wengi tumeacha watoto wetu kwa nyumba. Amen. Wakicheza.
Lakini tuko hapa. Amen. Tunafunza watoto vizuri. Saizi ukienda kwa nyumba, kwa hii barabara watoto wamejaa wengi mpaka hata saa 4. Amen. Kuna mtu ashawahi jiuliza hawa watoto wako na wazazi? Lakini hao hiyo hiyo kesho tunataka jamii ya kesho iwe nzuri wakati tunatelekeza watoto wetu. Amen. Na mtoto kitu ambacho kishafanyika kwa mtoto, wewe kama mzazi tena unagharamia huo mzigo. Haleluya. Na sisi wenyewe ndo tumeacha hao watoto kwa njia hiyo. Amen. Kuna katoto kanakuja hapa na madhe kamiaka sijui ni 3 hivi. Kamekuja kuja chache, amen. Lakini unapatanga saa zingine wakati tunaingia kwa toba, kumbe hawa watoto kuna vitu wana record. Tunaanzanga aje Mungu wangu tukiendelea, amen. Unapata huyo mtoto hiyo kitu inamwimbianga tu, saa zingine amesimama mahali, Mungu wangu, ni vile hajui hayo maneno kuendeleza. Amen. Pia anatubu kwa sababu anajua kutubu ni njia nzuri. Haleluya. Mimi nimelelewa na shosho yangu. Shosho alikuwa mtu wa aina gani Lea? Alikuwa mkali na alikuwa kuelekeza. Amen. Ningekosa hata kalamu, ungesikia chukua hiyo mayai nenda kwa duka. Amen. Kuna mzee mmoja ambaye mpaka saizi namkumbuka anaitwa George. Alikuwa anakopesha kitabu, enda akupatie kitabu kwa sababu alinitakia maisha mema. Amen. Kama sio huyo shosho, sijui kama saizi hata ningekuwa naweza simama hapa naweza mtambua Mungu. Ingine nzuri. Amen. Sisi kama wazazi tunaenda kanisani lakini tunapatia watoto ama tunakosa kupatia watoto sadaka walete kanisani. Amen. Wewe unaona sadaka yako inatosha. Amen. Akiendelea kukua mkubwa atakuwa mtu wa kumtolea Mungu kweli? Kwa sababu hakutrainiwa. Shosho alianza kunifunza na kuninecha kuhusu neno la Mungu mapema. Kila Friday alikuwa anaenda ushirika wa mama. Na nilikuwa napata kifungu kila wakati Friday, naitiwa kifungu kwa fence ya shule. Najua ameenda mahali fulani na akanitrain hivyo. Haleluya. Nilianza kufundisha Sunday school nikiwa na almost 10 years. Nimevaa kinyasa yangu nikaenda church nikijua kwamba hapa ni pale ambapo panastahili. Amen. Hadi wa leo mimi sijaijua mpira ni nini. Hata ukiniambia ni kuhesabia hata wachezaji wa Kenya hata 5 sijui. Haleluya. Kwa sababu sikutumia muda wangu kwa mambo mengine. Licha kuwa majaribu pia huwa mengi. Haleluya. Lakini unarudi una confess, unajua kwamba njia nzuri ndio hii. Haleluya. Hapa Kibera nimekaa karibu 30 years. Najua nzuri na baya. Amen. Ningeweza kuchagua njia hii ama njia hii. Amen. Lakini inafika wakati malezi yenye unapewa saizi ndio atatengeneza kesho yako baadaye. Haleluya. Unakuwa mzazi wa kudhihaki mtoto. Unakuwa mzazi wa kutopea mtoto wako maneno ya baraka. Haleluya. Unawazia mtoto maneno yako mabaya. Ona vile kunakaa kulingana na mtu fulani. Amen. Je, huyo mtu unapomuita matendo yake ni mazuri?
Hapana.
Tumelaani watoto wetu wenyewe kwa majina ambayo tuliwaita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeharibu watoto wetu kwa yale ambayo tunawatamkia. Haleluya. Nani hajatusi mtoto wake leo? Hauna. Haleluya. Asante kwa wale ambao wamesema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sikuna hata wale ambao wao wanachapa mtoto kila wakati. Amen. Mimi wangu ukiuliza wanakuambianga baba hajai tuchapa. Lakini anajua nikimchapa. Amen. So anakuwa akijua kumbe kiboko ndio maisha. Amen. Unanunulia mtoto vitu ambazo hazistahili. Sasa ukinunulia mtoto pistol, toy gun, si unamwambia kesho uende utafute real one. Si ni ukweli? Si atataka kujua sasa original inatoka wapi? Amen. Lakini ukinunulia mtoto kitu ambacho ni kizuri, anajua oh, kumbe hii ni nzuri. Amen. Unapo kila wakati mfundisha hivi na hivi, anajua ni maisha ambayo ninawekwa ni maisha gani? Ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumepotea, lakini Mungu afanye nini? Aturehemu. Amen. Tulikuwa tunafanya kwa ajili ya maisha ya kidunia. Amen. Tuliitwa hata majina ambayo yalitusongeza kando na watu ambao wanakuwa wanashiriki kwa Mungu. Amen. Kuna mtu hakuwa anaenda kanisani, lakini tumeita huyu mtoto, si ndio? Unapovuta mtoto twende church kwa sababu wewe ulikuja ukakombolewa baadaye ukashika Mungu, lakini tena mtoto unavutanisha naye. Mtoto akiwa church anashinda akikusumbua. Amen. Ama hatulii. Haleluya. Huenda si kupenda kwake. Amen.
Kwa ajili ile minuka ama ile misingi yenye iko ndani yake ndio inamsumbua. Haleluya. Ile majina yenye iko ndani yake, hiyo madhabahu inamsumbua. Amen. Umelala lakini vile umezaa mtoto wanakuambia kwamba